Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 21. Yesu alimwambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya 4 ya Kwaresma katika mwaka B, mwaka wa Kanisa. Jumapili hii inaitwa Laetare, maana ni Jumapili ya furaha. Tafakari yetu inatuonesha nguvu ya msalaba wa Kristo, msalaba ulioleta furaha ulimwenguni. Kumbe Jumapili ya Laetare inatutafakarisha vyema juu ya furaha ya ulimwengu iletwayo na msalaba wa Kristo. Basi tuanze tafakari yetu kwa kuyaangalia kwanza maneno ya Kristo katika Injili takatifu. Kama vile Mose alivyomwinua yule nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ndugu zangu wapendwa, hebu tuangalie kwanza nyoka wa shaba ni nani. Tunafahamu kwamba wakati Waisraeli wanasafiri kutoka Misri kwenda Palestina, kule jangwani walimnung'unikia Mungu na Musa, na hapo wakapata adhabu ya kuumwa na nyoka wa sumu ambaye alianza kuwaua mmoja baada ya mwingine wale waliokuwa wakimnung'unikia Mungu na nabii wake Musa. Lakini sasa tusikilize watu baada ya kuona hayo wanasemaje. Katika aya ya 7 ya kitabu cha Hesabu, katika aya ya 7 kitabu cha Hesabu sura ya 21 tunaambiwa, watu wakamwendea Mose wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe, utuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa. Watu walienda kuomba Musa awaombee kwa Mwenyezi Mungu aondoe nyoka hao wanaowauma. Lakini Mungu alitoa jibu gani kwa Musa baada ya Musa kuwaombea? Aya ya 8 ya kitabu hicho cha Hesabu sura ya 21 inatuambia, Bwana Mungu akamwambia Mose, jifanyie nyoka wa shaba ukamweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa amtazamapo ataishi. Ndugu zangu, hapa kuna maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, Waisraeli wanaomba nyoka yule anayewauma akawaletea sumu akawaua aondolewe. Lakini jibu la Mwenyezi Mungu lilikuwa ni kutengeneza nyoka wa shaba. Swali ni kwa nini Mungu alijibu ombi la watu wake kinyume na ombi lao? Kwa nini hakumuondoa yule nyoka wa sumu? Badala yake akamtengeneza nyoka wa shaba? Tuangalie majibu. Kwanza, Mungu alitaka kutengeneza ishara ya uwepo wake. Nyoka wa shaba aliyeinuliwa na Musa kule jangwani ni ishara ya uwepo wa Mungu.
Mungu anayewasikiliza watu wake wanapoomba, Mungu anayewahurumia, Mungu anayewasamehe dhambi zao, Mungu anayewaponya, anaonekana katika ishara hii ya nyoka wa shaba ambayo Musa alimtengeneza. Lakini pia Mungu alitaka atengeneze imani ya watu wake. Alitaka atengeneze watu wenye imani. Imani kwa Mungu, imani kwa neno la Mungu na imani kwa nabii wake. Alitaka watu waliamini neno lake, watu wamwamini nabii wake, watu wamwamini yeye Mwenyezi Mungu. Lakini tatu, Mungu alitaka watu waitii sauti yake na neno lake. Bila kujali wameambiwa nini, wanapaswa kuitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Hivi akawatengenezea nyoka awe kwao ishara ya utii. Tutakumbuka kwamba kwa Waisraeli nyoka alikuwa ni ishara ya Shetani. Hivi ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini na kutii jambo hilo, lakini ndivyo Mungu alivyotaka akuze utii wa watu wake kwake. Nne, Mungu alitaka kuonesha tofauti iliyopo kati ya kazi ya Mungu na kazi ya Shetani. Maana kazi ya Shetani huleta sumu na kifo. Ndiyo maana yule nyoka wa sumu anamwakilisha Shetani. Bali kazi ya Mungu huleta uhai na uzima, na ndiyo maana yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimtundika ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, jambo la tano, Mungu alitaka kuonesha nguvu na uweza wake. Nguvu na uweza wa Mungu visivyokuwa na kifani, maana kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 37. Hata yale ambayo watu walifikiri hayawezekani, nyoka kumwakilisha Mungu, Mungu anayawezesha yote. Ndiyo maana nyoka wa shaba akawa ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lakini sita, Mungu alitaka kuonesha kwamba yeye hapangiwi afanye nini na namna gani na tena kwa wakati gani. Anachotaka watu waombe, waoneshe matatizo yao, shida zao, uhitaji wao, kisha wamwache Mungu aifanye kazi yake kadiri ya mapenzi yake kwa wakati wake. Ndiyo maana walipoomba aondoe yule nyoka wa sumu, yeye aliamuru atengenezwe nyoka wa shaba. Lakini kupitia nyoka huyo wa shaba, Mungu akawa amewaponya watu wake. Lakini sasa ndugu zangu, hebu tuendelee kuangalia. Yesu anasema naye ni lazima ainuliwe kama vile nyoka wa shaba kule jangwani. Kwa nini Yesu anataka ainuliwe kama nyoka wa shaba jangwani? Kwa sababu Yesu anataka awe ishara ya uwepo wa Mungu kati ya watu wake. Yesu anataka awe kielelezo cha imani, yaani imani yake kwa Mungu Baba yake, imani ya watu wa Mungu kwa Mungu Baba yao, na imani ya watu wa Mungu kwa Yesu mwenyewe aliye ishara ya imani kwa watu wa Mungu. Hivi Yesu alitaka kuwa kielelezo cha imani. Lakini tatu, Yesu alitaka awe kielelezo na kipimo cha utii. Yeye alitaka awe kielelezo cha utii, maana alitii mapenzi ya Baba hadi kifo cha msalaba. Hivi anataka watu wote wamtii Mungu Baba kama yeye Kristo Yesu alivyomtii Mungu Baba. Hata ikiwapasa kutoa sadaka kubwa, ni lazima wayatii mapenzi ya Baba. Lakini pia yeye Kristo anataka awe kipimo. Je, wewe una utii kama Kristo Yesu? Basi Kristo Yesu anapaswa kuwa kipimo cha utii wa watu wa Mungu, maana ndivyo ilivyompendeza. Yesu pia alitaka awe ni ishara ya uponyaji, upatanisho na amani ya watu wa Mungu. Kama vile yule nyoka wa shaba Alivyokuwa ishara ya uponyaji, Kristo Yesu pia anataka awe ishara ya uponyaji wa watu wa Mungu, lakini pia upatanisho kwao na amani yao. Sasa ndugu zangu wapendwa, Yesu alikwisha inuliwa pale Kalvari msalabani. Kinachotakiwa ni sisi watu wake kumwamini, kumwekea imani yetu, na ni imani hiyo itakayotuonesha uwepo wa Mungu pale msalabani ambapo Yesu amekwisha inuliwa. Tutazame sasa msalaba kwa imani, tuone kama kweli tutauona uwepo wa Mungu hapo msalabani alipotundikwa Yesu Kristo. Kila anayeuangalia msalaba kwa imani atayaona mambo haya yafuatayo ambayo Mwenyezi Mungu ameutendea ulimwengu. Kwanza, ataiona huruma ya Mungu kwa watu wake, huruma ambayo inampelekea Mungu kumtoa mwanaye wa pekee pale msalabani ili auokoe ulimwengu. Atauona upendo wa Mungu usio na kifani, usio na kipimo. Hata maandiko matakatifu leo yametuambia jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie aokolewe. Kumbe ni upendo usio kifani, Mungu akamtoa mwanaye msalabani ili ulimwengu upate kuokoka. Kila anayeutazama msalaba atauona msamaha wa Mungu, msamaha kwa wadhambi wa ulimwengu huu ambao kila wanapotenda dhambi wanamwendea, na kutoka hapo msalabani Mwenyezi Mungu anawaletea neema na baraka zake kupitia sakramenti zake zishukazo kutoka msalabani. Kila anayeuangalia msalaba atauona ukarimu wa Mwenyezi Mungu, maana Mungu aliye mtukufu sana, aliyejaa utukufu, hakupenda kushikilia utukufu wake yeye peke yake, bali aushiriki na watu wake. Ni ukarimu ulioje! Lakini kila anayeuangalia msalaba kwa imani atauona upatanisho na amani ya watu wa Mungu. Maana yule shetani aliondoa amani iliyokuwepo kati ya Mungu na watu wake kwa kuwatenganisha Mungu na watu wake kwa njia ya dhambi. Lakini sasa pale msalabani Mungu amevunja hayo yote na akarudisha tena amani na watu wake. Mungu na watu wake sasa ni kitu kimoja. Lakini kila anayeuangalia msalaba kwa imani ataiona sadaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu asiyekubali kumshikilia mwanaye, bali anamwachilia pale msalabani, anamtoa kwa ajili ya watu wake, anamtoa sadaka mwanaye ili watu wake waweze kuokolewa. Lakini pale msalabani mtu akiuangalia msalaba kwa imani atauona ufufuko na uzima. Ufufuko wa Kristo Yesu uliotoka msalabani, lakini ufufuko huo kutoka kwa Kristo Yesu unaumiminikia ulimwengu, na sasa watu wa Mungu wanaweza wakaishi milele kutokana na ufufuko wa Kristo utokao msalabani. Ndugu zangu wapendwa, jambo la ajabu na la kushangaza zaidi, msalaba umefuta hukumu ya ulimwengu. Tunachohitaji ni nini sasa? Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni imani yetu tu, imani ambayo itaongoza maisha yetu, maneno na matendo yetu kadiri ya mapenzi yake. Tukimwamini hivyo, kwa hakika nguvu ya msalaba itatuokoa. Tukumbuke kwamba shetani alishamhukumu kila mmoja wetu kifo katika dhambi ya Adamu na Eva, na ndiyo maana kila huyo anayezaliwa anazaliwa akiwa na dhambi ya asili, na hivi hawezi kwenda mbinguni, bali yeye ni wakufa daima. Lakini kwa nguvu ya msalaba, Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo anafuta hukumu hiyo ya msalaba kwa wale tu wanaomwamini. Basi msalaba unatualika kumwamini Kristo Yesu pale msalabani alipo, ili kutoka hapo uzima wa kimungu tumiminikie, tufutiwe hukumu ya kifo. Wale wanaomwamini Yesu na kumtazama kwa imani pale msalabani hawahukumiwi, maana Kristo amewafutia adhabu hiyo. Lakini yule ambaye hamwamini alikwisha kuhukumiwa toka siku ya kwanza ya dhambi ya Adamu na Eva, na ndiyo maana alizaliwa akiwa na dhambi ya asili. Wapendwa ndugu zangu, tunaambiwa kwamba Yesu ni nuru, lakini cha ajabu watu wakapenda giza kuliko nuru. Yesu ni nuru na yule anayemwamini anaishi nuruni. Na hivi sisi tunaalikwa kumwamini Yesu, tuishi katika utawala wake, utawala wa nuru. Maana hao wanaoishi humo na kumwamini hawahukumiwi, wamekwisha kufutiwa ile hukumu. Lakini asiyeamini, tumeambiwa huyo ni wa gizani, na giza hutoka kwa yule mwovu Shetani ambaye ni baba wa giza. Matendo yake mtu huyo kadri ya Injili takatifu hayawezi kuwa mema, bali daima ni maovu. Hayawezi kuwa yametendwa katika Mungu, bali katika yule mwovu Shetani. Basi tumwamini Kristo Yesu, tumtazame hapo msalabani alipo, ili tupate kufutiwa hukumu ya kifo, tupate kuishi milele. Jumapili ya leo Laetare inatualika kufurahi. Basi furahini katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana umeondoa hukumu ya ulimwengu. Msifu Yesu Kristo.